Na kabla haujafahamu kuhusu maombi, lazima ufahamu kwamba hapa duniani tunapoishi kuna aina mbili za ulimwengu. Kabla tujaanza kuangalia kuhusu nguvu ya maombi, lazima ufahamu kwamba hapa duniani tunapoishi kuna aina nyingine ya ulimwengu inaishi hapa hapa. Unaitwa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Siongelei mbinguni, naongelea hapa. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mwanzo inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. In the beginning God created the heavens and the earth. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, mbingu na nchi. Maana yake hiyo nchi ni sayari, is a planet, ni sayari. Okay, kama hiyo dunia ni sayari, that's heaven. Hiyo mbingu ni sayari, iko mahali fulani. So unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo ili ufahamu kuomba vizuri, lazima ufahamu hapa duniani tunapoishi kuna aina nyingine ya ulimwengu ambao ni ulimwengu wa pili, unaitwa ulimwengu wa roho. Na hizi aina mbili za ulimwengu, kila aina moja ina kanuni yake ya kuishi. Kila aina moja ya ulimwengu ina kanuni yake ya kuishi. Na hawa watu wanaishi katika aina mbili za ulimwengu kwa wakati mmoja. Yaani wewe ulipokaa hapa kanisani unaishi katika aina mbili za ulimwengu kwa wakati mmoja. Maana yake unaishi katika ulimwengu wa mwili, maana yake unaishi katika ulimwengu wa roho kwa wakati huu mmoja. Ulimwengu wa roho. Ukishafahamu aina hii ya ulimwengu na jinsi aina hii ya ulimwengu inavyofanya kazi, na ukafahamu vizuri jinsi ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa nyama unavyoweza kufanya kazi, utafanya vitu ambavyo dunia itashangaa. Usipofahamu hiyo aina nyingine ya ulimwengu, itakuwa ni ngumu sana kwako kushinda. Usipoamini kwamba kuna aina nyingine ya ulimwengu ambayo iko hapa duniani inafanya kazi, maisha yako yatakuwa ni maisha magumu. Na lazima ufahamu aina hii ya ulimwengu ina kanuni zake. Okay, ngoja nikuonyeshe hiki kitu. Nimesema kwamba wewe unaishi katika aina mbili za ulimwengu kwa wakati mmoja. Maana yake ndani yako una nafsi tatu ziko ndani yako. Una mwili, roho na nafsi. Mwili wako umekaa kanisani, lakini roho yako inaweza kutoka kanisani ikaenda nyumbani kwako sasa hivi. Watu hawa wawili. Si unaweza kuona hicho kitu? Aina mbili ya ulimwengu, aina mbili ya watu katika ulimwengu huu mmoja. Sasa ndio maana unaweza kuona yule mtu ambaye anaishi katika ulimwengu huu wa kawaida na yule anaishi katika ulimwengu wa roho, yule anaishi katika ulimwengu wa roho ataondoka, atamwacha yule anayeishi katika ulimwengu huu wa mwili. Yule ulimwengu wa roho haozi, ulimwengu wa roho haugui, ulimwengu wa roho haliwi na funza. Ulimwengu wa mwili anaugua, ulimwengu wa mwili anapata shida, ulimwengu wa mwili anaoza, ulimwengu wa mwili ni mavumbi. Lakini sio ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni pumzi ya Mungu iliyo hai. Kwa maana yake, kama ni pumzi ya Mungu iliyo hai, haifi. Kinachokufa ni kile ambacho kinaishi katika ulimwengu huu wa mwili. Sasa tazama hiki kitu. Kwa maana yake tunagundua kwamba aina hizi mbili za ulimwengu zinategemeana. Aina mbili za ulimwengu zinafanyaje? Zinategemeana. Kwa maana yake ili mwili uwe na uhai, unahitaji mtu mwingine wa rohoni aupe uhai. Siweza kuelewa hicho kitu. Narudia tena. Ili mwili huu mwili wa nyama uwe na uhai, unahitaji mtu mwingine wa rohoni aupe uhai. Huyo mtu wa rohoni akikataa, huu mwili unaoza, unanuka, tunaenda kuzika. Narudia tena, ninakuonyesha jinsi aina ya watu wawili wanavyotegemeana.
Maanake huyu mtu wa mwili hawezi kuishi pasipo mtu wa roho. Wanategemeana. Okay. Alianza kuumbwa mtu gani? Alianza kuumbwa mtu wa nje. Lakini yule wa rohoni aliumbwa miaka mingi iliyopita kwenye moyo wa Mungu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8, Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8, Ufunuo sura ya 17 mstari wa 8. Unaweza ukasoma sasa, itausema kichwani. Biblia inasema hivi: na hao ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hao ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Okay, maana yake kuna watu ambao Mungu aliwachagua wakawa watakatifu tangu ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu aliwachagua akaandika majina yao ndani ya moyo wake kabla Lucifer hajaumbwa, kabla malaika yoyote hajaumbwa, Mungu alituchagua sisi kwanza. Wapi? Moyoni mwake. Kwa hiyo alipokuwa anamtengeneza yule mwanadamu, alikuwa anatoa kile kitu ambacho alichokuwa amekiweka moyoni mwake. Okay. Kwa hiyo tunagundua kwamba matokeo ya mwanadamu kuwepo ni matokeo ya ulimwengu mwingine ambao ni ulimwengu wa roho. And then matokeo yake tukaona katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa mwili. Ndio tukamwona mwanadamu, tukakuona wewe. Sasa huyu mtu anaishi kwenye bustani ya Eden. Anategemea nini ili aishi? Andika Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yohana 6:63. Inasemaje mtumishi? Yohana 6 mstari wa 63. Yohana sura 6 mstari wa 63. Yohana sura 6 mstari wa 63. Inasemaje?
Yohana 6 mstari 35, 63, 63 inasema, 63 inasema, Roho ndiyo itoayo uzima, mwili haufai kitu.
Wa 63. Yeah.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Okay. Tazama hicho kitu Yesu anachosema. Roho ndiyo itiayo uzima. Pasipo roho hamna mtu, hamna uzima. Si umeelewa hicho kitu? Maneno ya Yesu kwamba roho ndio itiayo nini? Uzima. Roho ndio itiayo nini? Uzima. Ngoja nikuonyeshe hiki kitu. Jishike kwenye mwili wako namna hii. Unasikia nini? Joto, si ndio? Kwenye mwili wako unaona joto, si ndio? Si ndio? Okay. Mtu akifa anakuwaje? Anakuwa baridi, si ndio? Kwa nini? Anayetoa joto amefanyaje? Ametoka. Weka mkono kwenye moyo wako namna hii. Unasikia moyo unapiga, si ndio? Kwa nini moyo unapiga? Sababu roho ipo. Kwa roho ndio inasababisha hicho kitu kinatokea, si ndio? Roho akiondoka, huo moyo haupigi. Nyosha, fanya hivi mkono wako. Aliyefanya hivyo ni nani? Ni wewe mwili au roho? Yes? Roho. Okay, that's good. Maana yake huyo aliyefanya hivyo akiondoka, huo mwili hauwezi kufanya hivi. Kwa nini? Anayefanya hivyo, anaupa mwili nguvu ya kufanya hivyo, ametoka. Tunasema huyu mtu amekufa, maana yake roho yake imeondoka. Unaweza ukamwona mtumishi wa Mungu hapo yuko vizuri, yuko smart, anaonekana mzuri, unaenda unamsalimia na unamkumbatia, lakini roho yake ikitoka unakimbia. Kwa nini? Kwa sababu anayefanya uzuri wa mwili wako sio huyu wa nje, ni mtu ambaye yuko ndani rohoni. Ndio maana kila mtu anakutamani. Kwa nini? Kwa sababu uzuri wako hauko nje, uzuri wako uko ndani. Tabasamu lako haliko nje, tabasamu lako liko ndani. Uhai wako hauko nje, uhai wako uko rohoni, ndani. Mafanikio yako hayako nje, mafanikio yako yako ndani. Ndio maana Bible inasema ufanikiwe rohoni, ufanikiwe mwilini. Anayeanza kufanikiwa ni mtu wa rohoni. Matokeo yake tunaona katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa mwili. Sio kwa hicho kitu. Ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Kwa ukisha fahamu kwamba tuna aina mbili za ulimwengu na zile aina jinsi zinavyoweza kufanya kazi. Unaweza ukatazama jinsi aina mbili za ulimwengu zinavyoweza kufanya kazi. Tumeona ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tunagundua uhai wa mwanadamu hauanzii mwilini. Uhai wa mwanadamu uko rohoni. Anayeongea hapa sio Innocent mwili. Anayeongea hapa ni Innocent roho.
Innocent roho akitoka, huyu wa nje hawezi kuongea. Wewe unaniangalia hapo, unanitazama. Ananitazama hapa sio wa nje, ananitazama hapa ni wa ndani. Wa ndani akitoka, macho yako sio kama macho yameondoka, lakini hata ukifungua namna hii macho yaona. Kwa nini? Anayeona ameondoka. Wewe unaweza kukaa au kusimama namna hii kama nilivyosimama. Kwa nini? Wa ndani ndio amesimama. Matokeo yake tunaona mwilini. Wa ndani akitoka, hata kama miguu unayo, tukikusimamisha namna hii huwezi kusimama. Kwa nini? Roho ndio itiayo uzima kwenye mwili. Ukishaanza kufahamu kwamba okay, kwa uzima wangu unatoka rohoni, utaelewa tu mafanikio yangu yanatoka rohoni. Kuna watu wanahangaika mwilini, wameokoka, wanahangaika kwa nguvu za mwilini. Bwana asipoulinda mji, aulindaye ajisumbua bure. Maanake hatutumii nguvu zetu za mwili. Maanake tunahitaji roho. Maanake kuna vitu vya rohoni. Mambo yote yanaanzia rohoni, sio mwilini. Lakini yanaanzia rohoni, matokeo yake tunao katika ulimwengu huu wa nyama. So unaelewa, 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 unaelewa. Unaelewa? Yes. Ngoja nikuonyeshe unapoota ndoto. Unapoota ndoto unakuwa umelala namna hii. Macho yako ya nyama yamefumba, lakini roho yako hailali. Maanake yule mtu wa ulimwengu wa roho huwa halali. Yule mtu wa ulimwengu wa mwili analala, lakini mtu wa ulimwengu wa roho halali. Ndio maana usiku macho yako ya nyama hayaoni, lakini yule mtu wako wa ndani anaona masaa 24. Ndio maana unaota ndoto. Ndoto ukiona yule mtu wa rohoni haoni kwa lugha ya kawaida iliyofundishwa na mama yako. Mtu wa rohoni anaona kwa lugha za rohoni. Ndio maana unaweza ukaona ng'ombe kwenye ndoto, haimaanishi ng'ombe huyu mnyama. Ndio maana Farao alichanganyikiwa. Kwa nini? Alipoona ndoto akaota ng'ombe, alifikiri labda ni ng'ombe. Haikuwa ng'ombe. Ile ng'ombe ilikuwa inamaanisha ni lugha ya rohoni. Roho yake ndio iliona. So unaweza kuelewa, unaelewa, unaelewa. Ukielewa jinsi ulimwengu wa roho unavyoweza kufanya kazi, huwezi ukapata shida kwenye Ukristo wako. Tunapata shida kwa sababu hatufahamu kwamba kuna aina nyingine ya ulimwengu ipo inafanya kazi. Na sisi ni matokeo ya ulimwengu mwingine wa rohoni. Na tunaishi katika aina mbili za ulimwengu kwa wakati mmoja. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana kwamba wana wa giza wana hekima kuliko wana wa nuru. Why? Wana wa giza wanafahamu kwamba hapa duniani kuna aina mbili za ulimwengu. Hawezi kufanya chochote pasipokwenda rohoni, kufanya vitu vya rohoni ili matokeo yake yawe katika ulimwengu huu wa mwili. Lakini waliookoka hawafahamu. Wakienda kwenye biashara wanafikiri matokeo ya biashara yao ni mwilini. Wanatumia nguvu zao kufanikiwa baada ya kwenda rohoni, kuchukua vitu rohoni kuvileta mwilini. Wa duniani wanaenda rohoni kuchukua vitu vya rohoni kuvileta mwilini. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Kama hujakutana na watu ambao wanaofahamu ulimwengu wa roho vizuri, huwezi ukaelewa hicho kitu. Lakini mimi nitakwambia kuna watu fulani mimi nawafahamu ambao wamempokea Yesu sasa, ni marafiki zangu. Kipindi wako gizani walienda katika ulimwengu wa roho, walifahamu mafanikio haya hayaanzii mwilini. Kwa lazima niende katika ulimwengu wa roho nikavichukue vile vitu katika ulimwengu wa roho, alafu nikishatoka huko kuvichukua nitakuja. Kwa hiyo wale ndugu zangu waliokuwa wananiona mimi ni maskini walikuwa wananiona nje, lakini nilipotoka kwa mganga, nilipotoka kuzimu kufanya agano na adui, nilipokuja mwilini waliniona maskini, lakini rohoni, katika ulimwengu wa roho nimebeba vitu vilivyotoka kuzimu. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Unaweza kuona gari linapita barabarani, unaweza kuona mtu amefanikiwa, lakini mafanikio hayaanzii mwilini, yanaanzia rohoni. Kuna mahali alienda akatumia kanuni za ulimwengu wa roho, hizo kanuni zikafanya kitu kuwa halisi katika ulimwengu huu wa mwili. Naweza nikakupa mfano. Ukienda vyuo vikuu, kuna maprofesa na madaktari ambao wamesomea biashara.
Kuna maprofesa na madaktari ambao wamesomea uchumi lakini bado ni maskini. Wanafahamu kanuni za ulimwengu wa mwili lakini hawafahamu kanuni za ulimwengu wa roho. Ili kanuni za ulimwengu wa mwili zifanye kazi, anzia rohoni. Chukua vitu katika ulimwengu wa roho, viweke halisi katika ulimwengu huu wa mwili. Wanafahamu. Unaweza ukaenda kwake ukamuuliza umefanyaje ili ufanikiwe? Atakupa tu kanuni za mwilini, lakini kanuni za rohoni hakupi. Maana yake unapopata kitu katika ulimwengu wa roho, vinapokuwa halisi katika ulimwengu wa mwili, unaanza kuna kanuni za ulimwengu wa mwili, jinsi ya kutunza kile ulichopokea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna watu unawaombea wanapona sasa, wanaenda baada ya wiki moja wanarudi wanaumwa. Kwa nini? Kupokea ni rahisi mno, lakini kutunza kile ulichopokea ni ngumu sana. Kwa nini? Kutunza hicho kitu unahitaji kanuni za mwilini, unahitaji kanuni za rohoni. Aina mbili ya ulimwengu. Mungu amekupa afya, kanuni ya kutunza afya yako rohoni na mwilini. Anza rohoni kwa kanuni za rohoni, utashangaa. Ndio maana Biblia inasema ili uweze kuishi maisha marefu, Biblia imeelekeza namna ya kufanya ili uweze kuishi maisha nini? Ikatuelekeza cha kwanza ili uweze kuishi maisha marefu, cha kwanza ili uweze kuishi maisha marefu, cha kwanza mheshimu baba yako na mama yako. That's namba moja. Juzi kwenye sema tulikuwa tunajifunza, niliongea kitu kuhusu kinywa, ambao nikaongelea Mithali 13 mstari wa 3. Biblia inasema yeye asiyetunza kinywa chake ataangamiza maisha yake. Those who do not control their tongue, they will destroy their lives. Biblia New Living Translation imesema hivi, those who do not control their tongue, they will never live a long life. Kwa unafahamu, okay. Kanuni nyingine ya kuishi maisha marefu hapa duniani, chunga kinywa chako. So unaelewa. Unanielewa lakini? Okay, ngoja niendelee sasa nikuonyeshe jinsi ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Alafu tuingie nikuonyeshe jinsi maombi yanavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Shetani yuko kazini. Shetani haanzii ulimwengu wa mwili, anaanzia rohoni, kuseti mambo rohoni. Ndio maana Biblia inasema hivi, ukianguka wakati wa tabu, maana yake nguvu zako ni chache. Hicho ndio ninachosema. Kwa maana yake shetani hakuanza kukufanya dhaifu mwilini, alianza kukufanya dhaifu rohoni. Matokeo yake tunayaona mwilini. Huwezi ukamfunga Samsoni kama hujamfunga rohoni, kwa sababu walitumia kanuni za mwilini kumfunga Samsoni, zilishindikana. Walitumia kila mbinu, zilishindikana. Kila silaha zilishindikana. Unamfungaje mtu wa namna hiyo ambaye anafahamu kanuni za ulimwengu wa roho? Ni ngumu, ikashindikana. Wakabidi waende rohoni. Cha kwanza, kwa kila mbinu walikuwa wanatumia ilikuwa inashindikana. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 16, jambo hili likatokea. Samsoni akaenda Gaza. Alipofika Gaza akakutana na mwanamke kahaba. Biblia inasema akaingia kwake, maana yake akatembea naye yule kahaba. Wale Wafilisti walipofahamu ameingia kwa kahaba, wakasema ngoja tumsubirie nje kabla hajatoka. Maana yake ni nini? Ngoja tusubiri afanye dhambi kwanza, alafu akitoka nje tunamkamata. Alipomaliza kutenda ile dhambi akatoka nje. Jamaa akabeba geti akawapiga wale Wafilisti, wakafa wote. Nguvu hazikuisha. Unaweza kusema mtumishi, tunajifunza nini? Okay, ngoja nikuonyeshe. Ukiendelea mbele kwenye hiyo Waamuzi sura ya 16, Wafilisti wakafanya plani nyingine, kwa sababu plani ya kwanza walifikiri akitenda dhambi nguvu zitaisha. Kwa maana yake walianza kufahamu kanuni za rohoni, kumfanya mtu awe dhaifu. Kwanza, cha kwanza atende dhambi. Alafu mbele nitakuonyesha kwa nini walipanga azini na mwanamke. Nitakuonyesha kwa nini. Okay, tazama hiki kitu. Akaenda mbele kidogo, tunaonyeshwa wale watu wa rohoni wakamkutanisha na mwanamke anaitwa Delila. Delila alikuwa ni mtu ambaye anafahamu kanuni za ulimwengu wa roho. Alikuwa anafahamu vitu vya ulimwengu wa roho. Alikuwa anafahamu kabisa hizi nguvu ambazo Samsoni yuko nazo hazianzii mwilini, hizi nguvu zinaanzia rohoni. Kumbuka jambo, Samsoni alikuwa na nguvu za mwili, sio za roho, za mwili. Anaweza kunyanyua hata wewe hapa akakurusha juu na akakudaka pia. Nguvu za mwili. Lakini matokeo ya nguvu za mwilini yalianzia rohoni. Kwa maadui zake wakawa wanatafuta chanzo cha nguvu zake ni nini.
Wakagundua okay, chanzo cha nguvu zake ni rohoni. Wakampeleka mwanamke anaitwa Delila. Delila akafahamu kuna aina mbili za ulimwengu. Hizi nguvu si nguvu za kawaida, hizi nguvu zinatoka rohoni. Akaanza kutafuta chanzo cha nguvu zake ni nini. Kabla hawajakuua mwilini, wanaanza kutafuta kukuua rohoni. Ukiona amekuua mwilini, jua walianza kukuua zamani rohoni. Sio unaweza kuelewa hicho kitu, unaelewa hicho kitu? Okay, wakaenda kwa Samson. Wakaona yule mwanamke anamuuliza, niambie chanzo cha nguvu zako ni nini? Kwa sababu hizi nguvu sio za kawaida. Hizi nguvu ni za rohoni. Hizi nguvu sio za kawaida, hizi nguvu. Sawa, tunaziona mwilini, unanyanyua mageti, unaua watu na kadhalika. Hizi nguvu sio za kawaida, kuna mahali chanzo zinatokea hizi nguvu. Akamwambia, ukinifunga kwa kamba mbichi bado, kamba mbichi utakuwa umemaliza nguvu zangu. Akafunga. Huo sio ukweli, ni uongo, lakini nguvu hazikuisha bado. Samsoni ametenda dhambi mara ya kwanza kusema uongo, lakini nguvu hazikuisha. Unaweza kuuliza, kwa nini mtumishi Samsoni amesema uongo, amemdanganya Delila, mbona nguvu hazijaisha? Okay. Akamuuliza, niambie, umenidanganya. Akamwambia, ukivifunga vishungi vyangu bado nguvu zangu zitakuwa zimeisha. Akafunga. Akaenda akaita Wafilisti, njooni mkamate Samsoni, njooni mkamate Samsoni. Wakaja. Walipofika nguvu hazikuisha. Samsoni amesema uongo, lakini nguvu hazikuisha. Yule binti akambembeleza, niambie chanzo cha hizi nguvu zako nini? Akamwambia, toka nizaliwe kwangu, kuzaliwa kwangu sijawahi kunyolewa. Wembe haujawahi kupita kwenye kichwa changu. Jiulize, kwani wazazi wa Samsoni walikuwa hawajui? Kwani shetani alikuwa fahamu? Kwani ndugu wa Samsoni walikuwa hawafahamu? Si walikuwa wanamuona kila siku? Kwa nini hao watu walikuwa wanachunguza chanzo cha nguvu zake? Maana yake shetani alichokuwa anatafuta Samsoni atoe siri zake, aseme kwa kinywa chake mwenyewe. Unaangamiza maisha yako kwa kinywa chako mwenyewe. Wakati mwingine shetani anakuuliza vitu useme, si kwa sababu hajui, anachotaka ukiri kwa kinywa chako. Sio kwa sababu tunapoomba sala ya toba kwamba Mungu hajui umekubali moyoni na unaamini. Mungu anachotaka ukiri kwa kinywa chako. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Delila alipofahamu akamnyoa nywele. Aliponyoa nywele akaita Wafilisti. Sasa hivi ameniambia ukweli, njooni. Wafilisti walipokuja wakasema, hujatudanganya? Ndio, sijawadanganya. Samsoni, Biblia inasema Samsoni akafanya kama alivyokuwa anafanya mara ya kwanza. Hafu nguvu hakuna. Why? Wameshammaliza rohoni. Mwili upo, mifupa ipo, nyama zipo, lakini nguvu za rohoni zimeisha. Kwa maana yake matokeo ya mwili ni dhaifu. Kwa nini? Nguvu za rohoni zimeisha. Shetani akitaka kukumaliza hakutafuti mwilini, anakutafuta rohoni, akuzamishe chini, akunyonye nguvu zako ziwe chini. Walichofanya kilichofuatia ni kumtoboa macho. Kabla shetani hajaua macho yako rohoni, cha kwanza anaanza kukushusha chini, kuchukua nguvu zako. Kuna mtu unaweza kusema, mbona mimi macho yangu ya rohoni sioni? Mbona siku hizi sioti ndoto? Anachoanza kufanya cha kwanza ni kushusha nguvu zako za rohoni ziende chini. Atakutoboa macho, atakufunga, atakutumikisha. Kabla Samsoni hajaanza kutumikishwa, alianza kumalizwa nguvu za rohoni. Unapopokea kitu kutoka kwa Bwana, lazima ujifunze namna ya kutunza kile ulichopokea. Huu ni ulimwengu.